Na kwingineko, ziara ya Rais William Ruto eneo la Magharibi siku chache zilizopita, suala la ufufuzi wa viwanda lilishamiri hotuba yake. Sasa katibu katika Wizara ya Viwanda na Biashara nchini Dr. Juma Mukhwana amesema harakati za kufufua viwanda hivyo vimeshika kasi, huku viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula wakianza mazungumzo ya kufufua viwanda hivyo.
Ikiwa pia tulikuwa na ile conference yetu ya sukari hapo Masinde Muliro University na tumemalizia hapo Bumula kwa Bumula Education Day.
Ndio.
Kama hatua ya kutimiza ahadi yake kwa wakulima wa miwa eneo pana la Magharibi, Rais William Ruto ameonekana kuendeleza juhudi zake za kufufua sekta hiyo kupitia kwa viongozi wa eneo hilo. Katibu katika Wizara ya Viwanda na Biashara Juma Mukhwana amesema kama viongozi wa eneo hilo wako mbioni kufanikisha ufufuzi wa viwanda.
Hiyo kongamano vile mnajua rais alikuwa hapa karibu wiki 2 imepita kwa mambo ya sukari, na vile alikuwa anatafuta kura ya kuwa rais, tulikuwa na ile kitu tulikuwa tunaita Economic Forum, na akiwa hapa Western katika Kakamega, Busia, Bungoma, swala la miwa lilikuwa mbele kabisa, na yeye alikuwa ameahidi ya kwamba akiwa rais atatatua shida ya miwa. Na vile mlinajua vile aliingia hapo, na miwa yetu zaidi tunajua ni inapitia kwa kiwanda ya Mumias na kiwanda ya Nzoia, na kwa hivyo vile aliingia akatengeneza task force kidogo ambayo mimi nilikuwa ndani
Rais William Ruto aliunda kamati maalum kufanya uchunguzi wa kina kuhusu kuzama kwa viwanda vya miwa eneo hilo. Sasa katibu huyo amesema tayari rais amepata ripoti kutoka kwa kamati hiyo. Kamati hiyo inasema miongoni mwa changamoto zinazokabili viwanda vya miwa eneo hilo, hususan cha Mumias, ni kesi zilizopelekwa mahakamani na wamiliki wa viwanda vya kibinafsi.
Ndio.
kuangalia, kwa sababu tulikuwa na task force report ingine ya zamani, tukaangalia hizo report zote karibu tatu nne, tukampa report, na ile vitu tuliona kwamba Mumias for example ilikuwa imekuwa privatized, lakini iko na changamoto.
Ndio. Ndio.
Changamoto yake ilikuwa ni kwamba tuna kesi karibu 18 ilikuwa imepelekwa kotini kulingana na mambo ya Mumias, na hata watu wenye wanasosana ni mandugu, but ile tumeona shida ya kusosana ya Mumias ni hali ya miwa, kwa sababu zamani tulikuwa tunasema huwezi anzisha kiwanda ya miwa kama huna bahari ya kupanda hiyo miwa.
Ndio.
Hatua ya kuwepo kwa mjadala kuhusu ufufuzi wa viwanda eneo hilo, Rais William Ruto kwenye ziara yake Magharibi aliamrisha wote waliopeleka kesi mahakamani kuhusu kiwanda cha miwa cha Mumias kuondoa kesi hizo mara moja.
Ndio.
Sasa shida tulikuwa nayo, na hiyo shida ililetwa na watu wetu wa serikali huko Nairobi, kwa sababu tumeestablish hapo sukari kiwanda ya miwa hapo Busia Olepito, tumetengeneza haya. Sasa Mumias iko hapa, tukakuja tukaweka Butali, tukaweka West Kenya. Ukiona hiyo watu wote wako pamoja na hiyo miwa ni hiyo viwanda yote haiwezi pata miwa.
Yote.
So ukiona ile vita ambayo tuko nayo kotini mingi ni kwamba hao watu wa private ni kama wanataka kufrustrate Mumias kufe ndio wawezi kupata miwa. So hiyo ndio suluhisho tulipata, na rais vile alipata hiyo mwelekeo na akasema mambo ni matatu, na vile alitupea hiyo mwelekeo, nafikiri nyinyi wenyewe mmeona kesi mingi sasa zimetolewa kwa kotini, na ndio imetupea nafasi pia kama viongozi wa magharibi kusema waje tukae tujadiliane, tuone shida iko wapi.
Ndio.
Kamati hiyo inapanga kukutana na magavana wa eneo hilo la Magharibi na Nyanza, Profesa Peter Anyang' Nyong'o wa Kisumu, Kenneth Lusaka wa Bungoma, Ochilo Ayacko wa Migori, Gladys Wanga wa Homa Bay, James Orengo wa Siaya, Paul Otuoma wa Busia na Fernandes Barasa wa Kakamega ili kujadili mbinu za ufufuzi wa viwanda eneo hilo.
So kwa hivyo hii wiki hii kuanzia leo na kesho tuko na governors wa Kisumu, wa Migori, wa Homa Bay, wa Siaya, wa Busia, wa Bungoma, wa Kakamega, wote kuangalia sasa tutafanya namna gani ndio tufufue mambo ya miwa.
Ndio.
Na vile leo ilikuwa imeanza, na leo mgeni wetu wa heshima alikuwa Daktari Right Honorable Moses Wetangula ambaye ni spika wa bunge na kwa hivyo tumeanza kuangazia mambo fulani fulani, lakini tukiona tuna karibu mambo matatu manne lazima tuzingatie.
Ndio. Bunge la Kitaifa.
Suala la kwanza ni mambo ya madeni, na tumeelewana ya kwamba kulipitia kwa hii report saa hii vile tunasema mswada umepelekwa bungeni kusema madeni yote 117 billion ambayo hizi sugar factories za serikali zinadaiwa iwe written off.
Madeni.
Na nafikiri hiyo nimeona Speaker ameita special sitting next week Thursday kujadilia hiyo maneno once and for all, tumalizane na hiyo.
Okay. Ndio, ndio.
Suala la ununuzi wa mashini mpya za viwanda, Katibu Mukhwana anasema itagharimu serikali takriban shilingi bilioni 5.
Kitu ya pili, tumeona hizi mashini zetu ni mzee
Ndio. Zikuwe zirekebishiwe.
sikuwe na tumeelewana na president ya kwamba kwa sababu hizi ni vitu za 1976, some of them are 50 years, zingine ni 40 years. Mahitaji yake ya stima ni mingi, efficiency iko low, wastage ni mingi, maintenance cost is very high.
Ndio. Hai, yeah.
So tumeelewana ya kwamba kiwanda ya Nzoia, kiwanda mpya inunuliwe na hiyo imewekwa kwa budget 5 billion.
Inunuliwe, ndio.
So tutaona vile kupitia kwa Ministry ya Agriculture, nafikiri hiyo ni kitu inakuja kufanyika.
Katibu huyo ameelezea uongozi mbaya kwenye viwanda hivyo ndio huchochea kufeli kwake. Aidha, katibu huyo amesema suala la siasa likiwekwa kwenye mchakato huo pia huenda shughuli mzima ikalemazwa.
Hizi factory zetu zilikuwa zinafanya vizuri sana, zilianza kuharibika siku ile tulitoa managers wazungu tukaweka sisi wa Afrika.
Ndio.
Wale mnajua Mumias tulikuwa na Buka, na Buka ilikuwa inafanya kazi mzuri, inatengeneza miwa, hata ilikuwa na shule ilikuwa mzuri, tulikuwa na golf course, tulikuwa na club, na walikuwa wanalipa mkulima, wanalipa wa kila kitu.
Buka, yeah. Ndio. Ndio. Kwa wakati.
Kwa hivyo na Nzoia pia tulikuwa na FC Shefa walikuwa wanafanya hiyo kazi.
Ndio.
Kwa hivyo tumeelewana ya kwamba hizi viwanda zibaki mali ya serikali, lakini tutafute watu kama Buka ama Shefa wakuje wasimamie, kwa sababu hii kusimamia yetu ya watu wa hapa, I think there is too much political interference.
Ndio.
Mrundiko wa viwanda sehemu moja huchochea ugomvi miongoni mwa wakulima wa miwa na kampuni za kutengeza sukari eneo hilo. Hayo ni kwa mujibu wa katibu huyo wa viwanda na biashara Juma Mukhwana.
Ndio.
Ni mambo ya zoning.
Zoning,
Tumeambia AFA ya kwamba factory yeyote isifunguliwe. Saa hii tumefunga crushing ya miwa, factory zote zimefungwa.
Ndio.
Tumewaambia wasifungue factory yoyote yaanze kushaga miwa kama hajaonyeshwa mpaka ya miwa yake. Tuambiwe wewe zone yako, you harvest from here to here,
Natoka hapa ndio.
na kama factory haina miwa ikae closed.
Ndio.
So tunataka tuambiwe hii factory inaitwa Lebito, miwa yake itatoka wapi?
Itatoka wapi?
Mumias Sugar miwa yake itatoka wapi?
Itoka wapi?
West Sugar, Butali, Naitiri Sugar na hao watu wengine. Ndio kila mtu akianza kuharvest afanye kazi na wakulima wake.
Ndio.
Kama hakuna miwa apande miwa, kwa sababu ile kitu tunaona ni kama tumejaza factories zimekuwa mingi, wakulima nao wamekuwa frustrated.
Naam.
Kwa mujibu wa katibu Mukhwana, ujenzi wa kiwanda kipya hugharimu pesa nyingi. Katibu huyo amewarai wananchi kukumbatia utendakazi wa serikali kwa kujenga viwanda vidogo karibu na wananchi.
Yes, mambo ya industrial park tuliangalia mambo ya manufacturing na industrialization tangu uhuru, na tukapata ya kwamba wale watu ambao wako kwa hiyo space ni watu hata wengi tuseme sio watu wetu, na pia ukitaka kuingia kwa mambo ya industrialization ni kitu expensive, ndio ununue shamba, ndio ununue machinery yenyewe ni 5 billion, ndio ufanye installation, ndio ulete stima, ulete maji.
Ndio. Ndio.
Watu wengi wanaona industrialization ni kazi ngumu.
Kazi ngumu, ndio.
Ile proposal sisi tumetoa kama Wizara ya Viwanda na Viwanda ni kusema serikali itengeneze bahari, iweke machinery, na hiyo machinery sio ya mtu binafsi.
Ndio.
Kama ni mashini ya kutengeneza unga, leo wewe unakuja unatengeneza unga yako, unaweka kwa karatasi, unaweza kuuza kwa supermarket, upeleke kwa hospitali, na mwingine anakuja kesho. So ile kitu tunafanya kwa industrial park ni kujaribu kuwezesha mtu mdogo aweze kuingia kwa manufacturing, kwa sababu tumesha kujengea, tumekuwekea machine.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe ni kutafuta tu raw material, tumetrain wale watu wanafanya hapo.
Ndio.
So tunataka kusema ya kwamba unaweza kuwa manufacturer bila kuwa na mashini yako, bila kuwa na wafanyikazi wako, bila kulipa stima yako, bila kuleta maji yako, kwa sababu hiyo yote serikali imefanya.
Ndio.
Serikali imezindua mradi wa viwanda eneo pana la Magharibi katika kaunti ya Bungoma. Uzinduzi huo umefanywa eneo la Sang'alo, Likuyani kaunti ya Kakamega na Ndala Trans Nzoia. Kwa sasa ujenzi unaendelea sehemu hizo.
Imefanya.
Kwa hivyo ile kitu tumefanya hapa Bungoma, tumelaunch construction imeanza hapo Sang'alo. Jana tulikuwa Trans Nzoia hapo na Mandala tumelaunch.
Ndio.
Kwa kila county tumeangalia ni raw material gani inapatikana. Kama sasa jana Kitale walisema wanataka kufanya mambo ya miwa, ya mambo ya mahindi, mambo ya avocado, mambo ya dairy, mambo ya sunflower. Kakamega pia tumelaunch hapo Likuyani.
Naam, ndio.
So Tutaleta mashine. So tukisema namna hiyo, tutaleta mashine kama ni Likuyani, tutaletea hao mashine ya avocado ya kuextract avocado oil, tutaweka mashine ya kutoa mafuta ya kupigia nyumbani, tutaweka mashine ya kutengeneza unga. So wewe ukiwa na sunflower yako makunia 20, 600, unaenda huko wanakutengenezea mafuta yako, unaweka kwa chupa, unaweka lebo yako, unatafuta soko, mwingine anakuja anafanya hivyo.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.